Wing iko na kesi. Nikakuuliza, na mbona unachora? Ukatuambia uko na imani ya kwamba Mungu atasimama na wewe na utashinda. So I'm very proud of your fighting nature and it's very encouraging for me. Kwa hivyo uendelee namna hiyo, mambo ya kanisa na pia hata mambo ya uongozi. Mkiwa na baba yetu ya Nairobi, Bazenga huyu Gakuya. I am very proud of the way you have brought up akina KJ hapa, Theuri, K1. I'm very proud. Nasikia fununu kwamba kunaweza kuwa na viti vingine Nairobi. So I really ask you to continue that culture of nurturing young leaders, kwa sababu hata Kifaransa tunasema rũũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rwĩkaga atĩa? Rũhukaga. Kwa hivyo tuendelee namna hiyo. Kwa wale hawajui, Bishop Margaret Wanjiru, mimi ndio mbunge wake huko Shago, na hata jana nilikuwa kwa gishagi yake huko, tukiwa na Mheshimiwa Jane Kihara ambao wametoka the same sub-location. Ni kwa sababu mimi huko kwetu kwa Gakuya, kabla kuwa mtu wa Nairobi walikuwa watu wa Murang'a. Murang'a cash crop yao ni muziki. Kwangu Gatundu cash crop ni viongozi. Kwa hivyo mkiona hapa tuko na bishop, ujue ni kwa sababu hiyo ndio tunapanda na tunavuna viongozi. Hata Jomo Kenyatta alikuwa huko, neighbor wa huyu, na mimi ndio niko na ile kiti Jomo iko nayo. Na hata hizi viatu mnaona hapa sio za kununua. Jomo alisema ukikuwa mbunge unavaa hiyo viatu. Kwa hivyo mimi ndio nimevaa hiyo viatu ya Jomo. Sitaki kuongea sana siasa, lakini I want today to talk to my boss, the deputy president, kutoka kwa roho yangu na kutoka kwa roho yangu direct mpaka kwa masikio ya Mungu. Tuko hapa katika kanisa ya Jiamu. Umetegewa mitego mingi over the years, na kila mtego ukitegewa unaruka. Si kweli? Si kweli? Wanaume wanashikana wengi kukuwinda kama swara. Mungu anasimama na wewe. Juzi nilishangaa kuona senator anaitwa Gideon Moi akiongea hadharani, na mimi nimezoea akiwa na Aaron Cheruiyot na Susan Kihika akisema, "Mr. Speaker, I vote yes." Hiyo ndio tu alikuwa anasema. Saa hii ati anaweza kwenda huko kusimama kuongea sijui mambo ya miba na nini na nini. Ni kwa sababu wewe kazi ya kukuwinda is a full time job for other people. Kuna watu ambao kazi yao asubuhi mpaka jioni ni kukuwinda wewe. Mpaka saa hii sio nguvu yako imekusaidia kufika pahali umefika, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu, sio ukali, sio vita. Na unanikumbusha Daudi, kwa sababu Daudi, wewe wanasema kuna deep state. Ni nani alikuwa na deep state kali kuliko Goliath? Eh? Nani alikuwa na farasi wengi kuliko Goliath? Nani alikuwa na askari wengi kuliko Goliath? Nani alikuwa na pesa mingi? Lakini Daudi akajua ni Mungu ambaye atamsaidia katika hiyo vita. I am very happy to see you with Bishop here. Because if there is a time you needed the grace of God, it's now. To give you wisdom like Solomon. And I'm appealing to you, kila siku usome vitabu ya Kings na ufuate mambo ya Solomon, kwa sababu this whole country is dependent on you and you only. Hakuna wakati ile train ambao wewe ndio dereva yake ni ndefu sana na iko na kila mtu. Iko na watu wameokoka kama mimi, watu kama Ishongo hawajaokoka, imejaa kila mtu hapo. Iko na mahasla, iko na machokora, iko na kila mtu. So you cannot afford 1 minute of lack of wisdom, sababu ile kazi unafanya sio yako, ni ya Mwenyezi Mungu. Na nasema hivyo kwa sababu nikiangalia maneno hii ya BBI, ile mtego ya mwisho Umewekewa ni ya hii ya BBI. Kutoka kwa hiyo ya BBI, ukiruka hii, tunaenda coronation. Tunaenda kuapishwa. Kwa sababu hakuna kitu ingine itakuwa katikati yetu na hii BBI. Me, there is two things I will say that we need. Yes, we need BBI process na nini na nini. Lakini more than that, I really pray, napiga magoti mbele ya Mungu. I really want to see you in State House in 2022. And that for me is a bigger goal. That for me is a bigger objective because hii maneno tunaweka kwa katiba. And I want to agree with my friend Mheshimiwa Ichung'wah anasemanga, hii maneno tunajaribu kuweka kwa makaratasi can be resolved when you have got people ambao wako na roho mzuri in power. You do not need papers. You just need focused leadership and leadership that cares for the people of this country. And therefore, for me, you being in State House, for me is a bigger goal than even this BBI. Because for the first time in many years, we will have a real God-fearing. Na si usemi wengine hawamuogopi Mungu, lakini nasema huyu mafuta yake iko juu kiasi kidogo hapo. And so therefore, when people who do not know mlango ya kanisa na mlango ya butchery tofauti, when they invite you to a contest that is meaningless, please refuse the invitation. Let the wisdom